Naam, masaili ya Isra na Miraj yapo katika sheria na yamethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, halina shaka. Kisa kimenukuliwa na al-Imam al-Bukhari na wanazuoni wa hadithi waliokuwa wengi wamenukuu kisa kama hiki, bimaana kitu ambacho kwamba kipo kisichokuwa na mashaka yoyote katika ulimwengu wa Kiislamu. Ikhtilafu ipo lakini ni ndogo. Wanazuoni wamekhtalifiana, wengine wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipandishwa mbinguni kinini? Kiroho, lakini wengine wanasema hapana, alipandishwa mbinguni kiroho na nini? Na kimwili. Lakini jamhuri ya ulama wamesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipandishwa mbinguni kiroho na nini? Na kimwili. Hiyo ndio jamhuri ya wanazuoni. Na vile vile al-Imam Ar-Razi amesema qala al-muhaqqiqun, wamesema nani al-muhaqqiqun, na wakisema jambo vile vile linapitishwa lina matatizo ya aina yoyote. Wanasema al-muhaqqiqun, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipandishwa mbinguni kiroho na nini? Na kimwili. Bimaana nao wamelikubali jambo kama hilo. Tena wakatoa dalili kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram, ile tamko la abdun, wakasema innal abda ismun liljismi waruhi. Hakika tamko la abdun sasa ni jina ambalo kwamba linalotumika muunganiko wa nini? Wa mwili na nini? Na roho, upatikana nini? Abdu. Kwa hiyo tutakuta masala haya na uzito wa kukubali mtu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala sio jambo mustahili. Sasa kwamba haliwezekani kumpeleka mtume wake kiroho na kimwili, jambo ambalo kwamba linalowezekana. Kwa hiyo tutosheke kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipandishwa kiroho na nini?